Siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Niwaombe sana, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima.
Je, dini halisi unaijua? Dini sahihi waijua? Dini sahihi unaijua? Ama dini sahihi wewe unadhani ni ipi? Kuna mwingine utamwaga comment yako hapa, dini fulani ndo sahihi, dini fulani ndo sahihi. Mimi nikwambie na nataka nikusomee dini halisi ni ipi.
Alichokisema ndicho ambacho kinachotokea.
Alichokizungumza kiko sahihi.
Yupo sawa.
Ndugu zangu, ninaomba niwaambie ukweli kwamba utekaji si utamaduni wetu wa Tanzania na ni jambo ambalo halitakiwi kabisa kuwa entertained na mtu yoyote.
Pana shehe nimesoma kwenye mtandao anasema wote wanaomsema mama wapate ugonjwa wa kiharusi. Huyo ni shehe. Sasa nikiangalia huyo ni shehe kweli au shehena? Basi hiyo ni shehena tu, sio shehe. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anampenda kila mtu.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kuwatazama wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kujilinda na uchafu wowote, kujilinda na ufisadi, kujilinda na uuaji, kujilinda na utekaji. Dini safi huwa inajitenga na mabaya. Dini safi huwa inajitenga na maovu. Dini safi haichukuliani na mabaya, yenyewe hujitenga. Dini safi utaiona we mwenyewe, haisimamii kivuli cha dini kwamba mimi ni dini fulani, mimi sio ni dini fulani. Kujilinda na dunia pasipo mawaa yoyote.
Ya maisha kiusalama, hali ya maisha kiuchumi ni mbaya kupita maelezo. Hali ya usalama tunaiona, yani watu wanapotezwa, wanatekwa kila siku. Juzi alizungumza kiongozi wa dini ya Kikristo Askofu Gwajima, kazungumza vizuri sana, kazungumzia mada ya wananchi wanatekwa, halafu akashambuliwa sana, tena akashambuliwa na viongozi wa chama chake. Yani wenyewe wanakerwa na kuelezwa kwamba watu wanatekwa, hilo linawakera, wakamshambulia sana. Lakini wakati wamemshambulia, siku ya pili ya tatu yake tu akatekwa Sheikh Zanzibar na akauawa.
Lakini mtu unakuta umeshika dini na kivuli chako li dini lizito kabisa na jina lako zito kabisa, alafu baadaye unaanza kufanya uovu kadha wa kadha, unachukuliana na uovu afu unafanya uovu huku ukisema mimi dini yangu ndiyo safi. Hiyo sio dini safi, ni dini chafu. Alimadam utaitetea dini yako kwa maneno ya mdomo, lakini matendo yako yanakataa, ujue hiyo ni dini chafu, tena dini isiyofaa. Lakini ukiona dini yoyote inayomtengeneza mtu anafanya vizuri, anakuwa na utu ndani yake, hiyo ni dini safi. Tena sio kivuli tu, ile injili inayohubiriwa inayobadili utu wa mtu, inayobadili mtu mwovu akawa ni mtu mwenye haki. Mtu aliyekuwa anasumbua watu leo hii hasumbui watu. Mtu aliyekuwa anatesa watu leo hatesi watu. Mtu aliyekuwa anakula rushwa leo hali rushwa. Mtu aliyekuwa na zini leo hazini. Mtu aliyekuwa anafanya yani anafanya uuaji ama anatenda uuaji mkuu leo hii hafanyi mambo kama hayo. Hiyo ndo dini safi. Dini safi sio lijengo likubwa, hapana. Dini safi ni kutazama wajane katika shida zao na kujilinda. Kinachomalizia ukamilifu hapa, kwa sababu unaweza ukawa unaenda kuwatazama wajane lakini haujilindi na dunia pasipo mawaa. Unakuta unachukuliana na uovu mwingi ambao watu huufanya na wewe unadili nao, unashughulika nao. Hapana, hiyo sio dini safi. Dini safi yenyewe hujitenga kama maji na mafuta, unaonekana juu kabisa. Akiwa Muislamu utampenda kwa sababu huyu mtu anazingatia utu. Akiwa Mpentekosti, Mkristo, utampenda kwa sababu huyu anazingatia utu.
Kwa sababu anaweza akawa ni Mpentekosti, wote ni Wapentekosti, lakini huyo mtu anaangalia kuchuma sadaka tu. Hiyo sio dini safi. Unaweza ukawa ni Muislamu, lakini huyo mtu anaangalia mambo yake mwenyewe. Hiyo sio dini safi. Dini safi yenyewe hukusanya utu wa mtu. Kama nilivyokuambia siku zote, amri mbili ndizo ambazo zinatakiwa zizingatie ili uwe mtu safi. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Dini yoyote inayoshughulika na upendo wa namna hii, hiyo dini ni safi mbele za Mungu. Sio kwa kusema, watu wa Mungu. Ukisoma Yakobo 2 mstari wa kwanza, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaandalia wampendao? Tayari dini safi haishughuliki na uwezo wa mtu. Lakini leo hii, hebu nenda kwenye kanisa lako, angalie nani ambaye wanamstahi, yani mtu ambaye wanampokea kwa adabu, kwa heshima. Kienda mtu mnyonge, dhaifu kabisa, hana kitu, unakuta hata kukupokea ni shughuli, atakwambia tukaketi pale. Tuangalie dini safi inayoshughulika na utu wa mtu. Dini safi, ndio maana hapa haijazingatia mali ya mtu, imezingatia utu wa mtu. Siku zote mtu anapoheshimu utu wa mtu ndipo watu hufurahi na kupenda. Lakini mtu anayeheshimu mali, mtu hawezi kumpenda hata siku moja, ama watu hawezi kumpenda. Anasema kwamba unamwambia mtu mwenye mali, njoo keti hapa, unamkaribisha kwa ukarimu mkubwa. Lakini mtu maskini unamwambia nenda kaketi pale, au njoo hapa miguuni pangu ukae. Sasa hiyo si njema kabisa kabisa. Dini safi wewe unaijua? Ni kutazama watu ama kuwatazama wajane katika dhiki zao, kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini safi, dini safi sio nenda kajifunike hivi, nenda sijui kajitande hivi, nenda jilinde na dunia pasipo mawaa. Linda mambo ambayo yanamfanya mtu aangamie. Unapozini na mtu, unapozini na mke wa mtu, sio kwamba anajisikia vizuri, wenye mapepo ndio wanaojisikia vizuri. Unakuta huyu mtu hajisikii vizuri, tayari pale umeathiri utu wa mtu. Wewe kwako hakutoshi, mbona wako wengine ambao ni mabinti tu, kwani usiende kuoa au kama nataka 7, kama nataka 8, sawa na tamaa zako. Lakini kwa sisi Wakristo, kwa sisi watu wa Mungu kama mimi hapa, mimi naamini katika mke mmoja na mume mmoja, ndicho ambacho nakiamini, kwa sababu ndivyo Biblia inataka. Kwa sababu ya tamaa, basi kila mtu na awe na mke wake, sio awe na wake zake, awe na mke wake. Ndivyo ninavyojua mimi. Lakini unapokuwa na masikio yamesimama zaidi kwenda kutazama mtoto wa mtu tena na nani, unajivunjia heshima. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, bali hujitafutia jeraha ambalo halitafutika. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Lakini watu hujifia hatua sana siku hizi, mpaka mambo yanakuwa mabaya kiwango hiki, ni kwa sababu tu ya kutazama kwamba huyu itakuwa yuko vizuri, huyu ni mrembo, huyu nifanya. Hakuna mrembo chini ya jua zaidi ya mtu anayetenda matendo mema. Mtu anayefanya matendo mema, anayetenda matendo mema, huyo ndiye mtu ambaye Mungu huangalia ama humwangalia. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwilini, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, Nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Niwaombe sana, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima.